Odi, odi wenyewe odi. Nilibisha kwenye geti la mlango wa nyumba, jumba moja kubwa, huku nikigonga kwa kutumia mkono katika geti hilo. Sio kwamba nilikuwa sijui kama kuna swichi ya kengele, hasha, ila ni kwa sababu tu nilitaka nionekane mshamba mbele ya mwenyeji wa nyumba hiyo, ili lengo langu na azma yangu ya kuingia na kuishi kama mfanyakazi wa ndani ndani ya nyumba hiyo litimie. Mimi ni kijana wa kiume, ila nilijifanya mtoto wa kike ili niweze kupata kazi ya ndani, ili misheni yangu iweze kukubalika na kutiki ya kufanya kisasi. Karibu katika simulizi mpya, simulizi ya kusisimua, simulizi iliyokuwa na mvuto wa hali ya juu. Nilijigeuza msichana wa kazi ili kulipa kisasi. Nilijigeuza msichana wa kazi ndiyo jina la simulizi hii. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TVZ. Songa nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii. Basi baada ya kugonga, nilisikia sauti ikisema, "Karibu, nani wewe?" Sauti ya mwanamke iliniitikia baada ya kugonga geti na kuitwa kwa muda mrefu bila majibu, na mtu huyo akafungua geti na kunitazama. Shikamoo, nilimsalimia kwa kupiga goti, kisha nikachuchumaa kidogo. Mama huyo akabaki akinitazama tangu chini mpaka juu, kisha akanishusha juu mpaka chini. Marahaba, nani wewe? Naitwa Betina, niliongea kwa kubana sauti ya kike. Shida yako ni nini mpaka unagonga gonga geti kama mwizi wakati swichi ya kupiga kengele ipo? Sikujua mama kama kuna pa kubonyeza, sijazoea mambo hayo. Sema shida yako, nina mambo mengi na kazi nyingi za kufanya. Nilikuwa naomba kazi. Kazi gani? Yoyote tu. Naomba unisaidie mama yangu, nitaifanya kwa bidii. Wewe umesoma mpaka kidato cha ngapi mpaka uombe kazi kwenye nyumba hii? Una vyeti? Hapana, nimeishia darasa la 5 tu mama. Wazazi wangu hawakuwa na pesa za kunisomesha. Oh, hapa hakuna kazi yoyote ile. Si ukatafute kazi maofisini huko? Hata kazi za ndani naweza kufanya dada yangu. Nimekwambia hapa hakuna kazi zozote zile. Sijui umenielewa wewe dada. Sawa dada, asante, nilijibu kiunyonge. Nikageuka na kuondoka, ila kwa upelelezi niliofanya nilishapata taarifa za kuwa nyumba hiyo ya profesa mmoja wa chuo kikuu aitwaye Profesa Nguza ilikuwa haina mfanyakazi wa ndani au dada wa kazi, house girl, baada ya aliyekuwepo kufukuzwa kwa sababu ya wizi. Baada ya kutembea kama dakika 5 tu kwa mwendo wa kisichana na kiunyonge, nilisikia sauti, "Wewe msichana." Yule mama aliniita tena. Abe, nilimuitikia kiunyonge na kugeuka kumtazama. Akiniita kwa ishara ya mkono, nikageuka na kurudi kumfuata tena mpaka pale getini. Umesema unaitwa nani? Nilimwambia. Naitwa Betina dada. Unatokea mkoa gani? Natokea Shinyanga vijijini, nilimjibu. Akatikisa kichwa na kuniangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, unatokea mkoa gani? Shinyanga kivijijini, nilimjibu. Akatikisa kichwa na kuniangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, sawa, umesema kazi gani za ndani unaweza kufanya au kazi zozote? Ndiyo dada, kupika, kufua, kupasi, kuosha vyombo, vyote mimi naviweza dada. Unamdhamini? Hapana, nimeingia jana kutoka Shinyanga, sina ndugu yeyote hapa da. Sasa inakuwa ngumu kukuamini. Niamini tu dada, sina shida, unaweza ukanijaribu tu, Nilimjibu mkono mmoja nikiwa nimeushika mfuko wangu wa rambo wa nguo na mkono mwingine nimeshika gauni langu refu la kishamba lililokuwa linaburuzika chini. Anyway, unaweza kuingia ndani tukazungumza zaidi, maana nilikuwa nahitaji dada wa kazi. Asante dada, nilijibu na tukaingia ndani, mimi na mama huyo. Na kumbe kulikuwa na mlinzi ambaye alikuwa amelala tu kwenye chumba chake pale getini. Akamlalamikia kwa kutokusikia wakati nagonga geti. Mlinzi huyo akaomba msamaha baada ya kukurupushwa kutoka usingizini, kisha akatoka na kurudi getini huku akinitazama mimi na kunikonyeza wakati nikipita. Tuliingia na yule mama mke wa profesa, tukafika sebuleni. Akanikaribisha kukaa, nikakaa. Nilikaa kwenye kochi nikishangaa shangaa, nikijifanya mshamba wa vitu vyote vilivyomo ndani mule. Karibu sana Betina, hapa ndiyo nyumbani kwangu, naishi mimi tu na mume wangu. Watoto wametawanyika, wapo mashuleni na vyuoni. Asante dada, hakika ni pazuri. Jisikie upo nyumbani. Jisikie upo nyumbani. Utatumia kinywaji gani, soda au juisi? Juisi tu. Oh, nilizani na wewe utasema maji kama watu walivyojizoesha. Haha. Dada. Nilicheka naye akacheka na kulifuata friji ili kunichukulia juisi, nami wakati huo nikashika matiti yangu feki niliyapachika kifuani kwangu na kuyaweka, maana matambala yalianza kushukashuka kwenye sidiria niliyoivaa. Mama huyo aliniletea glasi ya juisi ambayo nilipokea na kumshukuru tena, na wakati huo huo honi ya gari ikasikika nje ya geti. Mlinzi akafungua na mama huyo akatoka na kwenda kumpokea. Nami nikasimama na kuchungulia dirishani, nikaona gari likipaki na akashuka baba mmoja mtu mzima. Pindi nilipomtazama vizuri, alikuwa ni Profesa Nguza ambaye ndiye aliyekuwa namtafuta. Tena namtafuta haswa mzee huyo ambaye hatonitoka kichwani mwangu kutokana na aliyoyatenda ambayo yameweka kumbukumbu isiyofutika moyoni mwangu na katika maisha yangu. Wawili hao, mtu na mkewe, waliingia sebuleni na kunikuta nimekaa nikizikunakuna nywele zangu za twende kilioni. Haikuwa rahisi kwa mtu kunigundua kuwa mimi ni mwanamke kwa jinsi nilivyojipodoa nikapodoka. Hakika nilipendeza na kuvutia, ingawa kwa mbali sana, ili nionekane mwanamke tu na sio mrembo, kwa sababu ninajifanya nimetokea kijijini. Na uzuri hata sura yangu nimerisi kwa mama, ni nzuri tena, hakika ni nzuri mno. Mume wangu, dada wa kazi tumempata, ni huyu hapa, anaitwa Betina. Mama huyo alinitambulisha. Shikamoo baba, nikamsalimia kwa heshima. Marahaba. Mzee huyo aliniitikia, tena aliniitikia kwa juu juu, kisha akaendelea na safari yake ya kuelekea chumbani kwake, akiwa ameonekana wala hajafurahishwa, tena mwenye sura ya kutulia. Nami nikaliweka gauni langu vizuri na kukaa taratibu. Hatimaye nimekuona adui yangu, nilijisemea kimoyomoyo, huku nikitabasamu, nikiwa tayari ndani ya nyumba hiyo kwa ajili ya kazi maalumu, mission iliyonileta ya kulipiza kisasi. Huu ni mwanzo wa sehemu hii ya kwanza katika simulizi hii nzuri, simulizi iliyojaa visa na mikasa anuhai. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Je, ni nini kitaendelea baada ya kijana huyo kujifanya mtoto wa kike na kujipa jina Betina? Hatimaye anaweza kuingia ndani ya nyumba ya adui wake ambapo ana lengo la kwenda kulipa kisasi. Je, atafanikiwa? Usikose katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri.
Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri.